Katika hatua ya Mahakama ya Tanzania Kanda ya Shinyanga ya kuondokana kabisa na mashauri ya mrundikano. Siku hii ya leo tunakwenda kuwatunuku vyeti waheshimiwa mahakimu ambao walijitokeza na wakajitolea kuunda kikosi kazi maalum cha kupambana na kumaliza mashauri yote ya mrundikano katika kanda kwenye ngazi ya mahakama za hakimu mkazi na ngazi za mahakama za wilaya, na vile vile kuweka mikakati maalum ya kuzuia kuzalishwa tena mashauri mengine ya mrundikano. Tunaposema mashauri ya mrundikano, tafsiri nyepesi mheshimiwa amekwisha izungumza, kiongozi wa kikosi kazi kile, ni yale mashauri ambayo yamekaa mahakamani kwa kupindukia ukomo wa uhai wa shauri mahakamani, kama ilivyo kwenye mwongozo wa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba shauri la mahakama ya mwanzo tangu kufunguliwa mpaka hukumu lisizidi miezi 6, lakini kwa mahakama za wilaya na hakimu mkazi lisizidi miezi 12, na kwa maana ya mahakama kuu lisizidi miaka 2. Kwa bahati mbaya sana na kwa sababu mbalimbali, zingine zinaweza kuelezeka kwa kila shauri, lakini zingine haziwezi kuelezeka kwa baadhi ya mashauri. Kumekuwa na mashauri ya mrundikano mahakamani kwenye ngazi mbalimbali kote nchini, na hiyo sasa inakwamisha ile moja katika mipango mikakati, moja kati ya nguzo za mipango mikakati ya mahakama ya utoaji wa haki kwa wakati na kwa wote. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mustafa Mohamed Siyani, Mtendaji Mkuu wa Mahakama Profesa Elisante Gabriel na wasaidizi wao wamekuwa kila wakati wakitoa miongozo kupitia nafasi zao, namna gani mahakimu, majaji, manaibu wasajili pamoja na watendaji wengine wote wa mahakama kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao ipasavyo ili tuondokane kabisa na mashauri haya ya mrundikano. Lakini tuna changamoto nyingine kubwa ya baadhi ya mashahidi na hususan watumishi wa umma kukataa kuja kutoa ushahidi mahakamani. Wanakataa. Wengine wanazo hoja kwamba wanataka watumiwe kwanza nauli, hawana nauli za kuwaleta mahakamani. Kwa hiyo viongozi mtachukua hilo wenyewe, mtajua mnalifanyaje. Lakini kuna wengine ambao wanakataa kupokea summons kwa sababu wanazozieleza, na mara nyingi hawa ni madaktari kwenye makesi ya postmortem yale. Mwingine anakuambia mimi nimestaafu, kwa hiyo baada ya kustaafu nadhani siwajibiki tena na mambo yanayohusu ofisi yangu.
Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha kesi kuchelewa upelelezi, ikiwa ni pamoja na matukio yanavyotokea, wakati mwingine wapelelezi kuchelewa kufika kwenye matukio. Lakini sasa hili ni jambo ambalo linaenda kuisha kwa sababu lilikuwepo, lakini hatusemi kwa kiwango, ni kwa kiwango kikubwa, lakini tunachoenda kufanya sasa hivi ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwamba wapelelezi wetu wanafanya kazi kwa uweledi. Kwanza matukio yanavyotokea, for the first time wanawahi kwa haraka kwenye maeneo ya matukio. Ukiwahi kwenye maeneo ya matukio kuna faida nyingi, kwa sababu unawahi mashahidi kwenye eneo la tukio, unawahi vielelezo eneo la tukio kabla havijaharibiwa, unaokoa maisha ya watu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio mipango ambayo tunayo, lakini kingine tunafanya capacity building wa watu wetu, fanya on job training, watu wetu wawe wanafahamu kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Wakati mwingine mtu akiwa hafahamu inaweza ikawa sababu pia ya kuchelewesha upelelezi. Kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya kaguzi. Ukishafanya ukaguzi, unajua mapungufu ambayo watu wako wanayo. Sasa tukishajua mapungufu haya, tunafanyia kazi kwa kufanya on job training. Baada ya kufanya on job training, na imani yapo mambo yanaimarika kwa kiwango kikubwa sana, lakini kubwa hasa na jingine ni ukaguzi ambao tunaofanya mara kwa mara. Wakati mwingine mtu akiwa hafahamu inaweza ikawa sababu pia ya kuchelewesha upelelezi. Kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya kaguzi.
Mnafanya kazi kwa ufanisi na mnahakikisha mnamaliza kesi zote, na hasa leo ndio shughuli yenyewe tuliokuja hapa ya kuona kwamba kesi hazibaki, hazipo na hazikai siku nyingi. Na hiyo ndio wananchi wanachokitaka. Nataka akileta kesi yake na tatizo lake yawe yameshamalizika kwa muda ule. Ingewezekana siku hiyo hiyo, lakini kwa siku hiyo hiyo huwa haiwezekani.
Na taratibu ya kuchunguza, kuleta sheria, mashahidi na kadhalika. Kwa hiyo niwapongeze sana wote kabisa kwa ujumla, mahakimu wote, wanasheria na wale wote pia mahakimu wa mahakama zetu za mwanzo, kwa sababu kule ndio ninaojua kuna kesi nyingi sana, lakini na kwenyewe zimepungua. Mheshimiwa Jaji, pia naomba niwapongeze watumishi wote wa mahakama, ofisi ya DPP na ofisi ya DCI ambao walioshiriki katika programu hii ya kumaliza kesi zote za muda mrefu katika ngazi za wilaya. Naomba niwapongeze sana. Nimesikia na tunafahamu kwamba wamefanya kazi kwa kujitolea. Huu ndio uzalendo.